Katika mkutano maalum uliofanyika leo, Jaji Mkuu Martha Koome amewahimiza Wakenya kutolipa rushwa wanapokamatwa kwa ukiukaji wa sheria za trafiki. We all know kwamba tumeingia katika mwezi ambao ni masuala mazima ya festive season pale. Mashamra shamra, maholiday kibao, sikukuu ziko nyingi mno. Na katika swala zima la huu mkutano alisisitiza kuwa utekelezaji wa sheria za barabara ni muhimu kwa usalama wa wananchi na kwamba haki za binadamu zinapaswa kulindwa kila hatua za mchakato.
We will deploy mobile courts using physical and electronic means as a deterrence and enforcement measure, with close collaboration between the officers from the National Police Service, ODPP, the judiciary. I think no driver should be on the road for more than 8 hours without a stop. We want to urge Kenyans not to pay any bribe whenever they are arrested for violating traffic laws and regulations.
Akizungumza baada ya kikao cha Baraza la Kitaifa la Usimamizi wa Utawala wa Haki NCAJ, Koome alibainisha kuwa usalama barabarani ni jukumu la kila mmoja. Alisema kuwa rushwa, masuala mazima ya hongo inapunguza ufanisi wa sheria na kuathiri maisha ya watu, hivyo inapaswa kukabiliwa kwa nguvu.